Yeye atasimama MP Saku kwa chama ya Upya. Si iko sawa sawa hiyo? Bas, ngoja.
Asante mheshimiwa wangu. Asante mheshimiwa wangu. Nafikiri mheshimiwa Lokorima amesema. Basi our chief guest Major Nepe, Chief guest Major Nepe, Matthew Nepe, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa kutoka Moyale, Mheshimiwa Halake, Mheshimiwa Leruk, madam wetu wa RPA, viongozi ambao wako hapo yote, Eserian, Nibeiten. Basi asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Muma Arbelle. Time haiko na sisi, nitaongea very fast. Mimi ni mwalimu, najua walimu wanapenda kuongea haraka, na kama utasikiza kwa haraka nitamaliza kwa haraka sana. Mimi ni mkazi wa Karatina. Ukifika Beria, uangalie pande hii, utasema hii ni mtu kutoka Saku. Ya pili, nimefurahi sana. Nilifanya kazi county government ya Marsabit ya kwanza kama chief officer, nikaenda TSC, sasa niko Isiolo County kama TSC Deputy County Director. Leo hii kitu ambayo imenifurahisha ni Mheshimiwa Lokorima. Ni mheshimiwa ambaye anapenda watu yake sana. Ni kijana ambaye tumekaa pamoja tulikuwa vijana, ameingia askari na alikuwa na dream ambaye alikuwa anataka kuachieve. Mpaka wa leo Mheshimiwa Lokorima ameachieve dream yake. Hebu tupigie makofi. Ya pili, ingine ambayo nataka kusema leo ni siku ya furaha. Niko na message mbili ya vijana ya Karare. Mimi kama kijana kutoka nyumbani, message yangu ya vijana Karare, tuko na masiku mingi, miaka mingi ya kuishi. Ningetaka muonyeshe kwa mkono, tumewacha vitu mbaya mbaya, tunaingia barabara ambayo inatusaidia. Hebu tuinue mkono. I am saying this. Mbona nasema hivyo? Kwa sababu ninasema hivi kwa sababu for me viongozi ambaye watakuwa kesho ni sisi. Na ukienda sehemu nyingi area yetu ya Logologo, Laisamis, Kargi, Loiyangalani, vijana wamepotea. Na mwenye amekuja na idea kama hii ya sport leo ametusaidia mheshimiwa, na vijana ya Karare wameinua mkono. Ningetaka kusema kwamba tuendelee na hiyo mtendo, tuachane mambo ya drugs, tuweke masomo mbili. Mheshimiwa, the next cup ambayo itafanyika hapa Karare, mimi nitakuwa chief guest na mimi nitasponsor. Lakini mheshimiwa, hapa Karare nimeona vijana wengi sana na tunahitaji, Mungu akitusaidia, tunahitaji sports center hapa. Tunataka sports center ambaye vijana watacheza basketball, watacheza volleyball, watacheza michezo yote pamoja kwa sehemu moja. Tutafute ardhi, hata kama tunafanya harambee mheshimiwa, kwa sababu hii vijana hii na generation ambayo inakuja, tukuwe na sports center, tukuwe na mahali ambayo itakuwa na ICT, ndio vijana wasiingie kitu mbaya mbaya. Hiyo ni jukumu lako, lazima tukuwe na Karare Sports Center. Ya mwisho ambayo ningetaka kusema, mimi ni mtu ya elimu. Mliambiwa mimi ni chairman wa RPA Education Committee. Mheshimiwa, tungetaka kuwa na mkutano ya mambo ya Education Day Karare wote. Siku ambayo tunapatia zawadi vijana wote na wasichana wote ambayo wamepita mitihani KCPE, KCSE, na tujue kwamba tunalenga kusoma na tunalenga kucheza. Hiyo siku panga, mimi nitakuwa na wewe. Mwisho kabisa, time hayuko na sisi. Wajua, wakati ikifika haitakuwa siri. Si kweli? Tunaomba kiti cha bunge izunguke milima. Izunguke? Itoke pande ya east ikuje west. Si tunatosha? Tunatosha ndugu zangu. Lazima kiti cha bunge izunguke kutoka west ikuje, kutoka east ikuje west. We want to bring it home. Leo denominator ya MCA who is an apostle, I know yeye hana challenge, denominator itakuwa ni MP. Itakuwa ni MP. Hiyo ni kitu ambayo tunaipangia kwa sababu tuko na only 3 wards. Ward moja nyingine, ward ya katikati, hii ya katikati tunagawana, hii ni 100% hiyo mchana tunachukua. Mheshimiwa Halake, nyumbani kwako. Hapo ni kwako. Basi mheshimiwa unisupport leo yote. Mimi nataka kufupisha, tutakuwa na masiku mingi ya kuongea, tutatembea pamoja, tutatembea na mheshimiwa, tutatembea na viongozi wote wa area hii.
Na tuhakikishe kwamba kitu ambayo tunataka tunapata. Mungu awabariki. Mbuzi yangu ya Bongole. Wai Bongole? Unajua Bongole, Bongole Resort mimi ndio nilijenga. Sijui kama mlijua. Mimi ndio nilijenga kuonekana wazee wa Karare hapa, tukasikizana director Leruki yuko hapa na kina Letu, tukajenga Bongole. It was my idea actually. Sasa mbuzi yangu si mbuzi kidogo, itapitia Mheshimiwa Lekorima. Mungu awabariki, tutembee pamoja.